Hizi chokochoko na hamasa ambazo zinahamasishwa za watu kufanya ghasia, wakati mwingine kwenye sherehe mbalimbali, naona sio sahihi, na tunapaswa kukaa kama watu. Sisi tuna utu, sisi sio wanyama, sisi sio simba na nyati. Sisi wanadamu, migogoro yetu au changamoto zetu tunazimaliza kwa kukaa pamoja. Na mkumbuke, haitatokea hata siku moja kwenye maisha ambapo mtakosa changamoto. Mkikosa changamoto ninyi ni msikule, na kama hutaki changamoto kwenye maisha, nenda makaburini. Hakuna tozo wala bando, kule ndio ambako hakuna changamoto. Hapa duniani changamoto zipo, lakini hekima ni kumaliza changamoto bila kuanzisha changamoto nyingine. Hekima ni kumaliza mgogoro bila kuanzisha mgogoro mwingine. Tunapoanzisha wakati mwingine changamoto za kufarakana na magomvi, za kuondoa amani na haki, tunajimaliza wenyewe, na watakaoathirika sisi wazee wa miaka kuanzia 60, 70, 80, tunaotembea kama tunacheza step. Watakaoathirika watoto ambao hawajui hata hizo changamoto zenu hata kidogo, wataathirika. Watakaoathirika ni wagonjwa mahospitalini. Mkumbuke, changamoto zikitokea hazina urafiki, hazina ndugu. Ghasia zikitokea, mimi ni wasihi sana Watanzania, kama mzee, ni kama niliyepita awamu zote 1, 2, 3, 4, 5 mpaka hii ya 6. Ni kama mtu ambaye nina uzoefu wa maisha na katika nchi ambazo zina changamoto, ambazo zimeingia kwenye changamoto na migogoro ambayo mpaka leo yale machungu na maumivu na makovu yapo, hawatarudi tena katika amani. Kuitunza amani au kutengeneza amani ni jambo gumu sana. Kubomoa amani ni jambo la siku moja. Kuirudisha tena ikae vizuri kama zamani sio sahihi. Sikatazi watu wasiseme, lakini tuseme kwa ustaarabu. Tutafute maelewano kwa ustaarabu, kwa njia za kistaarabu. Tutafute maelewano kwa njia zilizo sahihi, kwa mazungumzo. Nyerere alipata uhuru wa nchi hii si kwa mavurugu, alipata uhuru kutoka kwa wazungu wa koloni kwa mazungumzo. Tutumie akili kuliko mihemko na jazba. Hakuna ambacho tutapata, wapendwa ndugu zangu. Nimeona niseme hii nisinyamaze, ili itakapotokea niseme hata mbele za Mungu kwamba nilisema, sikunyamaza. Na siwakatazi watu kutoa maoni yao, siwakatazi watu kutoa ushauri wao, siwakatazi watu kutazama kama wanavyotazama. Mitazamo yote itufikishe kwenye maelewano na masikilizano kama Watanzania, bila ya kuibomoa Tanzania mama ambayo Mungu ametupa kwa miaka mingi. Ni nchi yenye maziwa na asali. Nchi hii hata kama hakuna ajira, lakini kazi zipo. Songa mbele. Kuna watu wameanzisha taasisi. Nimeona kijana mmoja juzi, nilikuwa namhudumia dawa za kulevya, alipopata unafuu ametafuta chuo kwa njia ya simu yake, amepata scholarship, yuko nje ya nchi, ametafuta chuo. Mitandao hii mara nyingi inatumika vibaya, inatumika kwenye kuhamasisha magomvi na matusi, tunatukanana. Lakini kijana ametumia simu yake kutafuta chuo, amepata full scholarship nje America, kwa Dallas, Texas, America. Na wengi anawasaidia kusonga mbele, wanapata vyuo mbalimbali, wanasoma kupitia mitandao. Ndani yake kuna maarifa mengi sana, ndani yake kuna vitu vingi. Tukiitumia vizuri tutasonga. Tukitumia kuhamasishwa na watu kwenye mafarakano, hatuna pa kukimbilia wapendwa. Risasi ikilia hakuna pa kukimbilia. Vita vya wenyewe kwa wenyewe havina macho na havina adui. Ni wasii vijana wa Kitanzania, hii ni nchi yetu. Tukiibomoa hakuna atakayepata faida, tutajiangamiza wenyewe. Hakuna ibada, hakuna kusoma, hakuna kazi, hakuna kuchumbiana. Mnaingia kufunga ndoa, risasi inalia, mwanamke kwao na familia yake, na wewe kwako. Hakuna uchumba wala hakuna mihemuko ya namna, hakuna miziki, hakuna chochote ambacho kitaendelea. Vyote vitasimama na hakuna atakayepata faida. Faida watapata wale ambao wametuhamasisha kufarakana, na kwa bahati mbaya wengine hawapo katika nchi hii, na wale ambao wapo wana wazazi wao. Wakumbuke wazazi wao, wawakumbuke watoto, wakumbuke wagonjwa, wawakumbuke wazee ambao wakati mwingine hawahusiki na mambo haya ambayo watu wanahamasisha wengine waingie. Na ukisema hivi wanasema umetusaliti. Hatuna jambo la pamoja, kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha, lakini kwa ajili ya nchi tuko pamoja, nchi yetu. Lakini nchi hii kwa lengo la kuijenga, sio kuibomoa. Kwa lengo la kuwa pamoja, sio kufarakana. Kwa lengo la kutafuta haki na amani kwa njia za utu na ustaarabu, sio za magomvi na kuamrishana, kutiana hofu. Sasa tunatembea na hofu, tunatembea na taharuki.
Ukifika kiwango cha namna hiyo, unatembea na uchungu, utarajia hakuna maendeleo. Ndoa yenye uchungu haina maendeleo, biashara yenye uchungu haifanikiwi na taharuki na hofu. Nchi yenye uchungu watu hawawazi tena maendeleo.